Ya, katika hili somo sasa tunaenda kuangalia namna ya kuchange detail ambazo zinapatikana kwenye hii scoresheet. Kawaida hii scoresheet hubandikwa katika notice board na sehemu nyinginezo. Kwa ni vizuri ikawa na identity ya shule, na maana kwa mfano jina la shule pamoja na logo ya shule. Kwa namna ya kufanya hivi, kitu cha kwanza katika hii template kidogo itatakiwa uje huku juu, bonyeza sehemu iliyoandikwa review. Hapa kwenye review unprotect sheet itakupa sehemu hii ya kuweka password. Jamani, password nilizoweka hapa ni rahisi, ni namba ngapi? Ni 05121984. Nazirudia ni 05121984. Baada ya kuweka hizo password utasema okay. Sasa hapa unatakiwa uwe umeandaa kidogo kipicha ambacho kitakuwa na jina la shule yako ambacho ndo kama hiki. Kwa hiyo hii kipicha utakapokiandaa ni rahisi namna ya kuandaa, au unaweza ukanitumia jina la shule yako nikakuandalia kipicha hii nikakutupia kwenye mtandao, ambapo unaweza uka right click hapa kisha utasema change picture. Usema change picture, utaklik mara moja, utaenda kwenye sehemu iliyoweka kipicha chako na kisha utaweka kipicha kitaingia hapo. Sehemu ya logo na hivyo hivyo uta right click mara moja, utasema change picture, kilogo chako utakiselect kitaingia pale moja kwa moja. Hii inakuwa ni identity ya shule. Baada ya hapo mambo mengine yanaendelea. Utakliki hapa kwenye view, tunaenda kuangalia kwenye August, real August score. Utaklik mara moja. Hizi ndio score zetu za August, zimepangwa kwa kufuatana na masomo. Huku kuna masomo maxi na huku kuna grade za hayo masomo. Na yale masomo ambayo ni matatu nimeweka kama option hapa, nimeweka ICS, bookkeeping pamoja na commerce, na huku ICS, bookkeeping pamoja na commerce. Hii utabadilisha kulingana na masomo yako ambayo ni ya option ambayo uko nayo katika shule yako. Baada ya hapa, hizi ndio score, na ukijaribu kuangalia huku chini tunaweza kupata tafsiri halisi. Katika civics kuna A4, kuna B2 na kuna C2 kadhalika. Masomo yote yatakuwa hapa chini na namna walivyo perform. Lakini hapa kutakuwa kuna average ambayo hii average itakuwa ni ya kila somo katika haya masomo ambayo umeona hapa juu. Lakini jambo la msingi kabisa ambalo lipo hapa ambalo unaweza kuangalia, naomba nifute hizi average kwa kuselect zote mara moja na kwenda katika home, nitasema to clear content hapa, clear content, zote zitakuwa zimefutika. Kuna kitu nataka tuangalie hapa pamoja ambacho si kingine ni condition view. Kuna muda kwenye hii scoresheet tunataka kuona wanafunzi wa kwanza na mwanafunzi wa mwisho. Utaklik mara moja according to better performance. Hapa wanafunzi watajipanga kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Na kama unataka kuprint hii ni rahisi, utakuja hapo utaprint. Na kadhalika kuna poor performance, according to poor performance. Hapa ukiklik mara moja wanafunzi watajipanga kuanzia wa mwisho kuja mpaka wa kwanza. Maana wa mwisho unamuona hapa juu, mwanafunzi aliyekuwa mwisho darasani ni Smith Manombo, mwanafunzi anayefuatia ni Salome John, mwanafunzi anayefuatia wa kwanza kabisa ni huyu hapa. Kwa hiyo zitajipanga kufuatana na ukubwa na kadhalika, zitajipanga kufuatana na udogo. Mwisho wa yote, kama unataka kuprint ni rahisi kabisa, unaweza ukarudi hapa katika according to better performance, ukarudi ukaona namna walivyo perform better, na kisha ukaenda hapa kwenye print. Kwenye print hapa ukiklik print, print scoresheet, inatakiwa uwe umechagua printer ambayo ni default printer. Kwa hiyo mimi default printer yangu na print kwenye PDF, kwa hiyo itakuja hapa kwenye document ambayo nasema nitaisave kama scoresheet. Lakini kama wewe unayo printer itafungua moja kwa moja kwenye printer na ita print. Ehe, mimi nasema save ili nione kwenye scoresheet. Yeah, hii ndio print detail yangu ya mwisho kama unavyoiona. Zile details zangu hizi hapa na logo hii hapa, form 1 examination result August, score, huku kuna grade, huku kuna position na huku kuna majina. Na kama nataka ni print na ile evaluation ambayo ilikuwepo pale kadhalika, nitaweza kuiprint moja kwa moja. Kama nikivuta hapa nitasema real score August, hizi hapa zinakuja moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya hapa naomba nirudi nyuma. Kwa hiyo ukitaka kuziangalia kama kawaida tumesema una print hapa, open score sheet. Uki open score sheet hapa, hiki ndicho kitu ambacho kinatokea. Kama unataka uanze upya kabisa, unaweza ukaja ukasema delete, clear content, ukaja hapa ukarudi nyuma, kisha ukaja ukasema naomba score sheet. Hapa ikija hivi, kitu cha kwanza wewe kufanya utaenda moja kwa moja get real score, utaingia kwenye hiyo hapo, utapata alama zako zote na kila kitu kama kilivyokuwa Mwanzo. Baada ya hapa, ndugu zangu, nafikiri kwenye scoresheet tutakuwa tumemaliza. Narudi nakuja katika somo la mwisho ambalo ni la kuprint report. Asanteni kwa sababu somo hili limekuwa ni refu kidogo kulingana na muda. Asante, tukutane kwenye kuprint report.